Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tuna ndoto inasema hivi kwamba ndoto upo chooni ina maana gani? Sasa ndani ya choo kuna vitu vingi au matukio mengi. Unaweza uone upo ndani ya choo lakini choo ni kisafi na umefunga mlango. Au uko ndani ya choo lakini choo ni kichafu na umefunga mlango. Au uko ndani ya choo lakini choo ni kisafi na haujafunga mlango. Sasa tuanze, alafu baadaye nitakuongezea maana nyingine na vitu vingine na matukio mengine. Ukiona upo ndani ya choo kisafi na umefunga mlango, upo unajisaidia, ina maana ni kipindi Mungu yupo anakufanyia ukombozi na eneo unalokombolewa ni sahihi. Kwa hiyo choo ni ishara ya kanisa, choo ni ishara ya maombi, choo ni ishara ya ukombozi. Sasa ukiona unajisaidia, ina maana kwa kitendo hicho au kwa mahali hapo au kwa kanisa hilo au kwa maombi hayo umeweza kufunguliwa, lakini pia ulikuwepo uwepo wa Mungu. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye hawezi kuondoka katika aibu. Mungu ni Mungu anayejiheshimu. Ndio maana tunamwona Adam na Hawa walipomkosea Mungu, ndipo wakajiona wako uchi, wakaanza kujificha na wakaanza kutafuta kujifunika majani. Kwa hiyo kumbe nature ya mwanadamu lazima awe amefunikwa au yuko sehemu safi yenye kujistiri, na huo ndo uwepo wa Mungu. Lakini chochote kibaya ni cha shetani. Ukisoma Yohana 10:10 inasema shetani yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini Bwana Yesu yeye amekuja kutupa uzima, kutupa furaha, kutupa amani, kisha vyote hivyo tuwe navyo tele. Sasa ukiona uko chooni ni kisafi, unajisaidia, lakini mlango uko wazi. Ni kweli upo kwenye maombi ya ukombozi, lakini bado umeacha milango ya adui. Nikiwa na maana gani? Unaweza kuwa unaomba Mungu akuponye, ni kweli upo kwenye maombi labda ya mfungo, lakini kuna milango iko wazi, labda hujasamehe. Labda upo kwenye madhabahu ambayo si ya Mungu, kwa hiyo mlango utapitisha. Au kuna kitu ambacho hujakiondoa, labda kuna roho bado za ukoo zipo zinaendelea kukuandama. Kwa hiyo utaomba sawa, utahisi unakombolewa, lakini bado lango liko wazi. Lakini pia ni ishara kwamba aibu, bado kuna vitu vya aibu ambavyo vitaleta giza kwenye maisha yako. Lakini ukiona upo tena kwenye choo kichafu alafu na mlango uko wazi, ina maana hauna ulinzi wa kiroho, lakini pia na namna ya maombi yako au kanisa lako au system ya ukombozi wako haitowezekana. Ina maana labda maombi yako ni mabaya, labda unaomba maombi ya watu wafe. Kwa hiyo unakuta maombi yako hayafai, lakini pia na sehemu unakoombea au unakokombolewa au anayekukomboa na yeye hafai. Sasa unapoona upo kwenye choo ni kichafu, lakini mlango umeufunga, ni kweli yawezekana sehemu uliko, mazingira ulipo, au anayekuombea yuko sawa, lakini wewe mwenyewe, ina maana kuna vitu bado umevishikilia, labda ni uchungu, kutosamehe. Sasa unapoona umejisaidia alafu kinyesi kimetoka lakini hujaflash, ina maana ni maombi yasiyo na majibu. Ina maana utaomba lakini hautopata majibu, kwa sababu bado utajichafua, bado hujaacha ile tabia, au umeomba rehema lakini wewe hujasamehe. Kwa hiyo kuna vitu bado vipo, umejaribu kuomba lakini haujafunga yale mamlaka na kujitoa kabisa ili upate uhuru 100%. Lakini ukiona umejisaidia lakini ukajipaka kinyesi, ina maana mfumo wako wa maisha ni wa kujirudia rudia. Yaani unaomba lakini bado unarudi kwenye dhambi. Unaomba lakini unarudi kwenye janga, kutomcha Mungu. Kwa hiyo lazima uchunguze, uone, uangalie, ufahamu umeona nini. Je, ulipofika watu wakawa wanakuchungulia, ina maana ni kweli unatafuta ukombozi labda kanisani au wapi, lakini Bado kuna maadui wanaokunyemelea. Kwa hiyo ni lazima uwe makini. Haya yote ni mambo ambayo lazima uyajue, uyafahamu, uyaelewe. Ni kama vile mtu unashangaa anaoga lakini anaogea nje, au anaoga sehemu ambako anaweza kuchunguliwa, au anaoga lakini anapoogewa unashangaa hajafunga mlango, na ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kujisaidia kwenye ulimwengu wa roho, kuoga kwenye ulimwengu wa roho, yote inawakilisha utakaso, au kufagia kwenye ulimwengu wa roho, yote yanahusiana na ukombozi na kujitakasa. Au unaweza kuona unafyeka, unaweza kuona unachoma takataka, unaweza kuona una yani chochote, au unafua nguo. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa utume message kama una ndoto, una maono, lakini pia unaweza kututafuta kwa ajili ya ushauri na vitabu. Na Mungu ametupa neema, na yeye ndo anayetupa neema ya kuweza kujua, kufahamu, kuelewa na namna ya kuweza kukufundisha ili uweze kumjua zaidi Mungu na kutembea naye vizuri. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. I love you.